Tuangazie taarifa nyingine. Chakula ni mahitaji muhimu kwa uhai wa binadamu. Moja ya chakula pendwa hapa Tanzania na huenda ikawa duniani kote ni nyama. Unapokuwa mjini Dodoma, ipo sehemu moja maarufu sana kwa walaji wa nyama za kila aina panapoitwa Mnadani. Ana Mwasioke ametembelea eneo hilo na la Mnadani jijini Dodoma na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kilomita 15 kaskazini mwa jiji la Dodoma, pembezoni mwa barabara kuu inayoelekea Kondoa hadi jijini Arusha, nakutana na mandhari hii ikionyesha mamia ya watu wakiwa mahali hapa. Msalato, eneo la Mnadani, na siri kuu mahali hapa ni nyama.
Eneo hili la Mnadani hapa Msalato katika jiji la Dodoma ni eneo maarufu kwa uchomaji wa nyama za aina mbalimbali ikiwemo ng'ombe, vile vile mbuzi pamoja na kondoo. Na tunaambiwa hapa takriban ng'ombe 20 huchinjwa kwa siku ya Jumamosi ambayo ndio siku maarufu kama siku ya Mnadani. Lakini vile vile mbuzi na kondoo takriban 40 huchinjwa hapa kwa ajili ya mnada. Watu aina mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali Tanzania wakifika Dodoma, sehemu maarufu zaidi wanayoletwa ni hapa Mnadani kwa ajili ya kupata kiburudisho cha nyama pamoja na shughuli nyingine.
Nikataka kufahamu nini asili ya jina hili Mnadani.
Tukiwa kama kwa sababu hapa kuna uuzaji wa ng'ombe, kwa maana ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini pia kuna kuku. Sawa. Sasa kujumuisha vyote hivyo hapo na uuzaji wa nguo na vinywaji na mboga mboga na matunda, basi inaleta nini neno mnada kwa jumla.
Mandhari ya hapa ni ya kawaida sana. Nini kinachowavutia wateja katika mandhari hii isiyo na kitu cha kustaajabisha?
Wadau wengi wanapenda sana nyama ambao waone kwamba nyama, anapenda kwamba apewe nyama ambao anaiona kwamba labda nataka ni ile labda ni nundu, anaona nundu ni hii hapa, basi nichomee, ama nyama fani ya nyama ya sehemu fulani ya nyama fulani hii hapa, anaiona kabisa kwamba hii hapa kwa macho yangu nimejiridhisha. Kwa hiyo anachomewa hapo, na mara nyingi watu huwa wanapenda kuja kwa makundi, labda anakuwa na rafiki zake, basi wanaamua kwamba tunatoka tunakwenda sehemu labda ni ya mnadani kwa ajili ya kwenda kupumzika na kula nyama pia na kuongea vitu fulani fulani.
Kwa wauzaji nyama na wafanyabiashara wengine, mnadani ni kiini cha maendeleo yao.
Nimenufaika, nimefuga tena ng'ombe kama kwa sababu nafanya biashara ya ng'ombe, nalima mashamba, nimejenga.
Kwa hapa kwa miaka mingi, lakini tunapata walau hela ya matumizi, ada za watoto. Kwa hiyo kwa kiasi fulani mambo sio mabaya.
Tangia nimeanza kuja mnadani nimeona improvement kubwa sana kwenye biashara yangu. Watakuja, nitawapa business card, nitawapa brochure. Jumatatu wanakuja ofisini wengi, kwa sababu wengi wana matatizo, wengine laptop zao zinawasumbua, wanahitaji masuala ya software, wengine wanahitaji kompyuta. Kwa hiyo kupitia hapa ninapata fursa kubwa sana ya kupata wateja.
Katika eneo hili pia utalii unahusika.
Tuko barabara kubwa, kuna watu wanatoka Sauzi wanaenda Kenya, wakipita hapa wanasimama na magari yao hapa pembeni. Siku za Jumamosi kama leo wanakuja hapa mnadani, wanapata kitoweo kama kawaida.
Ama kweli mnadani kuna utamu wake, na shuhuda ni wateja wenyewe.
Kwa mnadani tunapenda kuja mnadani kwa ajili ya kurefresh mind, kwa maana ya kwamba tukutana na watu wengi, marafiki ni wengi utakutana nao ambao hujawahi kukutana nao labda.
Napenda kuja mnadani kwa sababu hapa kuna nyama nzuri, watu wengi wanapenda kuja na familia zao siku kama ya leo ya weekend. Mtu mwingine anaona amekuwa amebana na kazi nyingi, lakini sehemu ya kurelax anaona aje mnadani.
Wahenga wanasema kazi na dawa. Eneo hili limefanikiwa kutafsiri pia uchumi wa hapa wa wafanyabiashara ambao wanakuja hapa, si wanyama peke yake kama ilivyo tafsiri ya mnada, na wafanyabiashara wengine ambao hunufaika na wateja wanaokuja kula nyama. Kutoka hapa mnadani jijini Dodoma, Msalato, Ana Mwasioke wa TBC Aridhio.